Karibu mtazamaji wa BTV katika makala yetu inayohusu ujasiriamali. Leo katika makala yetu tunazungumzia ujasiriamali wa bustani mbalimbali, bustani za maua pamoja na miti. Mimi ni Doris Domisian ninayekuletea makala hii. Karibuni tuwe sote. Mimea kama maua na miti imekuwa na faida kubwa katika ulimwengu wa sasa, kwani kupitia mimea hiyo tunapata hali ya hewa nzuri, mvua, matunda, dawa, nishati. Pia ni mojawapo ya ajira nzuri kwa watu mbalimbali. Nimepata nafasi ya kuwatembelea wajasiriamali hao na kuzungumzia wapi walipata wazo na mafunzo kuhusiana na ujasiriamali huo wa bustani za maua na miti. Lakini pia wameweza kueleza maandalizi yote ambayo wamekuwa wakifanya katika bustani hizo, kwani maandalizi mengi yamekuwa yakitegemea misimu.
Kuna maua mengine unaweza ukayapanda masika ndio yanachipua vizuri. Mengine ukiyapanda saizi kiangazi ndio pale hayakubali, yanakauka.
Maandalizi ndio kama hivi, inabidi waajiri watu kwanza, ufanye maandalizi ya kuleta udongo, ulete mbolea, ununue hiyo mifuko ambayo unatakiwa ifanyie kazi. Kwanza ni aina gani ya miche ambayo unatakiwa iandae. Kama ni miche midogo midogo, ina maana itabidi ununue vile vipaketi vile vyeusi. Kama ni miche mikubwa mikubwa, inabidi utafute ile mifuko ambayo inatoka mgodini baada ya sample zao kumalizika, ndio utafute ile mifuko ndio uanze kuandaa.
Mimea kukauka ni moja ya changamoto ambayo inawakuta kwa kiwango kikubwa kutokana na usafirishaji. Lakini pia ubadilishaji wa udongo kama hautozingatiwa ipasavyo nao pia huchangia tatizo hilo.
Haya maua mengine yanayokaukaga, kuna mengine yanakauka huwa ni magumu kuota. Unaona? Mengine huwa ni magumu kuota, ukiyapanda kama ukichelewa tu kuyamwagilizia maji lazima yanakauka. Au ukifika kiangazi kama hivi maji machache lazima yanakauka. Changamoto zenye ambazo tunazozipata hapa kama unavyoona tunafanya kazi mikono mitupu, unaona? Haya, miguu ndio hivyo kama umevyoona wewe mwenyewe.
Changamoto zinakuwepo nyingi. Kuna zile zingine labda serikali wanakuja kututishia kwamba labda mnafukuzwa pasipokuwa na utaratibu maalum, sababu hivi vitu vyote vinahitaji maandalizi, vinahamishika lakini vinahitaji maandalizi. Hata kama vinahamishika, kwamba vinapofika swala la kuhamishika vinaenda kukaa wapi na ile sehemu kuna maandalizi gani, kwa sababu tunatumia maji ya DAWASCO. Huwezi kuwashurutisha idara ya maji yetu kwamba leo hapa nimehamisha, kwa hiyo inabidi mng'oe bomba langu mkanifungie kule. Ni tatizo linapokuwepo viongozi wengine labda anakuwa sio muelewa kwamba hivi vitu anaweza akatamka yeye ofisini kule pasipo kufika sehemu husika kwamba hao watu wana nini kabla ya kuwaondoa au wameandaa vitu gani.
Japokuwa changamoto ni nyingi, lakini wameiomba serikali kuwapatia mazingira rafiki kwa shughuli zao hizo za bustani. Aidha, wameeleza kiundani zaidi kuhusiana na gharama ambazo wamezitumia katika maandalizi yote ya kuotesha maua na miti kwa kununua vifaa, miche, udongo na vitu vingine vinavyorahisisha katika utendaji wa kazi hiyo.
Kila kitu tunanunua kuanzia udongo, mbolea, mifuko na maji na walinzi. Ni gharama kubwa kama biashara zingine.
Ujasiriamali huu umeweza kuwapatia watu ajira ikiwemo utengenezaji wa vyungu na vinyago kwa ajili ya ubunifu na upambaji katika kumbi za sherehe, mikutano, nyumba za makazi na sehemu mbalimbali za bustani katikati ya miji na kando kando ya barabara. Hapo hapo pia wameweza kueleza kwa nini wameamua kufanya kazi hiyo ya utengenezaji wa vyungu na vinyago.
Mimi niliona nifanye kazi hii kwa sababu si ngumu sana, haihitaji nguvu nyingi sana, inahitaji akili lakini na ubunifu pia. Kuliko kufanya kazi ngumu naumia, mwisho wa siku naanza kusema naumwa kifua, mara naumwa macho, kwa sababu kule unakuta unafosiwa. Kwa hiyo hii ni kazi tu ya mikono na ubunifu pia, unafanya tu kwa ustaarabu basi.
Hata hivyo, matarajio ni mengi na makubwa, lakini hasara ni kitu ambacho huweza kutokea, ingawa faida wamekuwa wakipata, kwani kupitia ujasiriamali huo wameweza kusomesha watoto na kutunza familia kwa kupata pesa ya kujikimu.
Faida yenye ambayo nimekwisha kuipata kwa sababu yani hela yenye ambayo ni mshahara wenye ambao naupata, sio kusema eti naweka ndani alafu napata faida yake. Unaona? Nikiipata napitilizia katika mahemezi.
Mimi nashukuru kuja hapa, nafanya kazi kwa uhuru, alafu pia sisimamiwi, nafanya kazi kwa uhuru, na japokuwa biashara si nzuri sana kwa hiki kipindi, lakini chochote tunachopata Nashukuru sababu na mtoto anasoma sekondari sasa hivi yuko form 4.
Mtazamaji wa BTV, na hapo nimefikia mwisho wa makala yetu. Mwisho wa makala hii ni mwanzo wa vipindi vingine. Mimi ni Doris Domitian, tukutane wakati mwingine.
Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.